Habari, elimu, burudani.
Kwanza ni tena nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote walioniamini na kunipitisha. Kimsingi nafasi ya katibu ni nafasi ya taaluma, ilikuwa sio lazima awe mwandishi wa habari, kwa sababu hii sehemu ni ya kitendaji na ni taaluma, ni katika vitu ambavyo nilikuwa nikisisitiza. Lakini nashukuru nimepata kura 30 katika 42, haikuwa nyepesi, lakini nimepata. Sasa phase ya kwanza tumeshamaliza, tunaenda phase ya pili. Nini tunaenda kufanya? Kimsingi hatua inayofuata sasa ni kusajili chama, ndio hatua inayofuata ambayo kimsingi iko kwenye idara yangu. Natakiwa tupambane ndani ya miezi 3 tushakamilisha, ndo ahadi niliyoitoa mchakato. Baada ya kuwa tumesajili, hatua inayofuata sasa ni kuanza kuchagua zile kamati mbalimbali za kitendaji. Kuanzia hapo, hatua inayofuata ni watu kuwa na vitambulisho, watu kwa tunaita nini bwana, ithibati, kwenda kozi fupi fupi. Huo ndo mpango ambao mimi nimeuahidi, kwa sababu unajua kila mtu kwenye channel yake ama kwenye media yake ana timu yake ambayo kimsingi wao pia wana vision zao, ambao hizo vision zao wanahitaji kutumia platform ya umoja huu kuzitimiza. Mtu akikwama aje hapa tu tumsaidie ili atimize. Kwa mimi nachopenda kuahidi kwamba as long as nimejicommit nitafanya vile vile na Mungu naomba anisaidie, lakini kikubwa zaidi, ili jambo siwezi kufanya peke yangu bila kushirikiana nao, ni lazima tushirikiane wote. Mwisho wa siku uchaguzi umefanyika na si ndio viongozi. Kwa hiyo kama si ndio tumefanikiwa kupita, maana yake watupe ushirikiano. Mtu akikwama tushirikiane, kuna jambo tushirikiane. Kama hatutakuwa na mashirikiano, tutarudi kule kule kwenye mambo yaliyopita na ambayo kimsingi wote tunayafahamu, na ndio maana hata ukitazama kuna sura mpya zimetokea mbele, yani sura ambazo si ambazo zinaonekana zinakaaga kaaga mbele, kama moja Babdeo kwa mwenyekiti, yani ni kitu cha ajabu kabisa, watu wanaweza kuwa wameona kwamba Babdeo kwa mwenyekiti au mimi kwa mwenyekiti au kwa katibu au na watu wengine. Kwa hiyo kimsingi tunaomba ushirikiano wao wanachama, lakini pia tunaomba ushirikiano wenu nyinyi wana habari kutoka kwenye vyombo vingine mbalimbali. Jambo hili ni la kwetu.
Inatosha.